Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne. Mambo vipi?
Mambo fresh kabisa.
Shwari mzee. Kwa majina ni nani?
Shwari kabisa. Kwa majina naitwa Juma Sudi Kiwato.
Mkazi wa Temeke hapa hapa.
Mkazi wa Temeke hapa hapa.
Wewe bwana ni shabiki wa timu gani?
Bwana mimi ni shabiki wa Simba Sports Club.
Simba Sports Club.
Ya.
Leo kuna miamba miekundu. Wewe si unajiita mwekundu wa Msimbazi. Leo kuna The Red Castle Wydad Athletic Club akiwa anaitaka hii mechi. Ameona umemshangaza pale kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Unategemea utakuwa ni mchezo wa aina gani wakiwa kwao? Wale jamaa pia wana rekodi ya kushinda zaidi kwenye uwanja wa nyumbani.
Mchezo utakuwa mzuri, lakini pia mchezo utakuwa mgumu. Lakini leo yote licha mchezo kuwa mgumu na kuwa mchezo mzuri, leo Simba lazima watatunga nusu finali.
Wanatinga hatua ya nusu finali. Kitu gani ambacho kinakupa hamasa zaidi kwamba mwamba mwekundu wa Msimbazi anaenda nusu finali dhidi ya The Red Castle, miamba miekundu kutoka pale Wydad wenyewe, ikiwa nao wanataka hiyo nusu finali na huyu ndio bingwa mtetezi Simba anataka kumfunga.
Lazima kutinga. Mimi bwana kikosi changu nakiamini vizuri sana na kocha wangu Robertinho. Kama aliweza kumtoa TP Mazembe kule Kongo, basi leo ataenda kumtoa Wydad Casablanca pale pale, Mohamed wa tano Morocco.
Sasa
Kwa hiyo sina tabu hata kidogo na kikosi changu. Na sina hata kidogo tabu. Na yeye mwenyewe ataangalia tu jinsi ya kuchezesha. Inawezekana Baleke akamweka nje, juu pale akamweka Kennedy Juma. Yote inawezekana leo.
Baleke mweke nje tena.
Inawezekana yeye anaweza vizuri. Yeye si kocha mzuri. Anaweza Baleke akamweka nje pale juu akamweka Kennedy Juma akapiga kazi vizuri.
Unawakera mashabiki wenzako wa Simba hizo kauli.
Si wakeli. Si wakeli. Ninachowaambia ni sahihi kabisa, yule kocha anajua. Lakini pale leo tunaweza tukamwona juu pale Kennedy Juma. Alafu kwenye namba Onyango kabisa hiyo ndo atakuja Baleke atacheza.
Na akashinda.
Na akashinda.
Wana Simba mmekuwa mnajeuri sana sasa.
Hatuna jeuri, sisi ndo kawaida yetu kwa sababu sisi mashindano haya ndo ya kwetu. Na ndo maana ukaona mpaka tumepangiwa Wydad Casablanca. Kutokana ndo size yetu.
Sasa tunasikia kuna kauli zinasema huko mtandaoni kwamba sasa hivi ambaye anataka kucheza klabu bingwa akisikia anapangiwa na mwekundu wa Msimbazi Simba kidogo anakuwa anahofia. Tunasikia kuna mashabiki wa Mamelodi wameanza kuihofia Simba Sports Club.
Sana kutokana na ubora wa Simba na ukubwa wake ndio kinachopelekea au Mamelodi Sundowns kuogopa Simba Sport Club.
Sasa
Ubora wao ni mkubwa sana. Hata ukiangalia katika mechi zao za kimataifa wanafanya mambo mazito sana. Wydad sio timu ndogo, ni timu kubwa Afrika. Lakini kilichomkuta kwa Mkapa yeye mwenyewe anakijua.
anasema mvua mazingira yakuwa mazuri kwake yeye
Sasa mvua sisi tulicheza vipi? Kwenye tulicheza nchi kavu, wote tulicheza kwenye maji. Kwa hiyo tumecheza kwenye maji wote, lakini tumewafunga.
Simba. Lakini wewe kawaida yako kwenye mvua Benjamin Mkapa huwa unafanya vizuri, labda unafanya mazoezi ya kucheza kwenye mvua.
Ndo kawaida yetu. Muda mwingine tunakuaga sana tupo bichi kule tunafanya mazoezi sana kwenye maji. Kwa hiyo wao kama wanafanya mazoezi kwenye nchi kavu ndio hiko kinachowapelekea. Lakini sisi tunajiandaaga na sehemu zote. Kwanza tunafanya mazoezi kwenye maji, tunakuja kwenye changa, tunacheza nchi kavu. Kwa hiyo yote hayo yanawezekana na ndio kilichopelekea hao mpaka kufa.
Utaangalia mpira au utasubiri matokeo asubuhi?
Angalia, niliweza kuangalia mpira saa 7 usiku dhidi ya wale Raja Casablanca. Sasa itanishinda hii saa 4, lazima niangalie, nitaangalia kabisa.
Morocco kumekuwa kama kuna msiba, tumeona Raja Casablanca amepoteza dhidi ya Al Ahly. Wydad naye amepoteza mechi ya ugenini dhidi ya Simba. Mashabiki wanaforce timu zao ziende nusu finali. Unadhani itakuwa ni sehemu salama kwenu?
Ndio maana nikasema tangu mwanzo kwamba mechi itakuwa ngumu. Mechi itakuwa ngumu kutokana na hilo timu zote za Morocco kwamba mpaka hivi sasa zimefungwa. Timu zote za Morocco mpaka hivi sasa zimefungwa na wao wanaitaka ushindi, na ukiangalia Wydad Casablanca ni mpinzani, ni bingwa mtetezi. Kwa hiyo atakachotaka kwenda kukifanya pale ni kuendelea na ile atataka kuendelea na pale pale alipoishia mwaka jana na rekodi yake anataka kuiendeleza. Lakini sisi kama tulivyosema mwaka huu kwamba lengo letu tufike nusu finali. Na nusu finali hatuwezi kufika bila kuwatoa Wydad Casablanca. Sasa Wydad Casablanca lazima tukampige. Tunamtoa kabisa, hana tabu.
Mpinzani wako Young Africans anasema nusu finali anaenda yeye, na wewe utabaki nyumbani hapa kuangalia FA ya nyumbani pamoja na Ligi Kuu Tanzania Bara, unaendea wapi? Ukisikia kauli kama hizo una nini cha kusema?
Hizo kauli ni za kawaida na mimi sizishangai sana kutokana Hizo kauli za kawaida na mimi sizishangai sana kutokana Yanga yeye ana miaka, mimi naweza nikasema tangu sijazaliwa. Miaka mingi kweli kweli imepita. Na ndo nakuja kuishuhudia hii timu mpaka hivi sasa inatunga kwenye hatua ya makundi ya shirikisho. Na mpaka hivi sasa wanaenda, wanataka wenyewe wanasema wanaenda nusu finali. Sawa, wanakwenda nusu finali kutokana na timu zenyewe zilizokuwepo sasa hivi kwenye kombe la shirikisho au kombe la Luza almaarufu ni ndogo chache. Yaani hazina ukubwa vile. Ukimwangalia huyu Rivers ni mdogo sana. Yaani yeye ninaweza kumfananisha kama na Singida Big Stars. Singida na Big Stars nao unaweza kumpa yule Rivers akamtoa kutokana na ubora ana wachezaji wake. Hata ukiwaangalia mule ndani wanatoka ndani wa ndani wengi, wawili au watatu sikosei, ndio utakuwa wa nje. Sasa mtu uweze ukacheza na wachezaji wa ndani tu peke yake ukajitamba wewe ni mkubwa, lazima una wachezaji wa kimataifa.
Wewe unamuona Yanga akienda kuchukua ubingwa wa shirikisho?
Sasa ubingwa hapana, ubingwa hapana, ila nusu ataitinga. Ubingwa hawezi kwenda kuchukua, hana timu kwenda kuchukua ubingwa.
Kwa nini na wakati unaona na vitu ambavyo anavifanya anafanya vitu vya hatari Yanga msimu huu?
Kama nilivyosema, hatua za awali Yanga amekutana na vibonde, yani watu wadogo wadogo, lakini kuna nusu finali ndo ataenda kujua sasa, anaanza kukutana na wale wakubwa ambao nilikuanza nakutana nao mimi. Lakini
Wewe unadhani Simba ungekuwepo kwenye shirikisho ungechukua ubingwa?
sio kuchukua ubingwa, na imani mpaka hivi sasa isingefungua hata goli moja. Yaani hata goli moja nisingefungwa. Na ubingwa wenyewe ningeenda kuchukua. Ndio.
Sasa tuongee na mashabiki wenzako wa Simba ambao wanakutazama kuelekea mchezo huu wa leo dhidi ya Wydad Casablanca pale Morocco, tukiona tayari timu imeshawasili.
Ndio.
Tuongea na mashabiki wenzako wa Simba.
Bwana, mimi nachoomba mashabiki wazangu wa Simba leo tusilale. Twendeni kwenye mabanda tukayajaze. Uhakika leo kabisa tunamuua Wydad Casablanca kwa hali yoyote. Kwa goli 2-1. Wao watapata goli moja, sisi tutashinda goli 2. Hilo sikufichi. Na magoli atafungwa moja na Baleke, lingine atakuja kufunga Onyango. Onyango atashinda goli leo.
Mazingira gani ya Onyango atokea?
Onyango atacheza.
Onyango anacheza sio?
Haya atacheza Onyango.
Atapata goli.
Atapata goli zuri kabisa. Sisi tunaenda nusu finali bila utata.
Jamani akasheshe sana huyo. Lakini Onyango hawamtaki wenzako. Mechi kama hii choma pale.
Onyango kweli alichoma, ila sasa amejirekebisha. Unajua sisi tunakuwaga tunajifunza tunapofanya makosa. Kwa hiyo Onyango kashajifunza. Onyango kashajifunza, kashajua makosa yake alifanya wapi. Leo anaenda kurekebisha makosa yake, na ndio maana nikakwambia makosa anaenda kurekebisha, anaenda kushinda goli moja. Na ndio maana nikakwambia anaenda kurekebisha makosa. Na ushindi leo upo, Simba tunapita nusu finali.
Haina noma mzee baba.
Haya, hamna taabu kabisa.
Poa poa.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne. Tuna walimu wenye weledi wanaofundisha masomo yote kwa lugha zote. Elimu ya michezo mbalimbali pia inapatikana. Tunamjenga mwanafunzi kwenye masomo ya ziada ili kumpa ujuzi wa kujiajiri. Tupigie simu namba 0754210812 na 0715210812 au tembelea tovuti ya www.sullivanprovostschools.ac.tz.